Yake hii, na nimshukuru sana baba mchungaji pamoja na uongozi mzima wa madhabahu kwa ajili ya kutukubali na kutupokea tena kutumika tena katika azamu hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimshukuru Mungu pia kwa ajili yako ambaye umeendelea kuwepo kwa kufuatilia, lakini pia kwa kuwepo kwenye madhabahu kwa siku zote kwa kupitia kile ambacho Mungu ameendelea kusema, na zaidi nikimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake ambaye alihitimisha zamu katika siku ya jana na hatimaye nikasimama kwa ajili ya kumpokea tena kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho Mungu ametupa kuendelea nacho kwenye madhabahu yake. Kipengele chetu cha maombi ambacho kitatuongoza wiki hii ni kipengele chenye kichwa kinachosema kushughulikia maeneo yanayotumika kama zuio la kiroho katika kufikia kusudio. Kushughulikia maeneo yanayotumika kama zuio la kiroho katika kufikia kusudio. Hiki ni kipengele chetu cha wiki ambacho kitatuongoza kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atatupa. Kipengele chenye kichwa kinachosema kushughulikia maeneo yanayotumika kama zuio la kiroho katika kufikia kusudio. Kushughulikia maeneo ya kiroho yanayotumika kama zuio katika kufikia kusudio. Tufungue pamoja kitabu kile cha Wathesalonike, mlango ni ule wa kwanza na mstari ule wa pili. Mradhi, mlango ule wa Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 17 hadi 20. Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa pili mstari wa 17 hadi mstari ule wa 20. Neno la Mungu katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 17 hadi mstari ule wa 20, neno la Mungu linasema: lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu. Amen. Mpendwa wana wa Mungu, Mungu ametupa kipengele hiki cha kushughulikia maeneo yanayotumika kama zuio la kiroho katika kufikia kusudio. Na moja, nilikuwa na maswali mengi wakati Mungu ananisemesha kwa habari ya hichi kipengele mara baada ya kuwa na taarifa za kuwa mahali hapa. Sikuwa na tarajio wala mpango wa kuwa kwamba ningeweza nikarudi hapa nilipoondoka tarehe 17. Na baada ya hapo kulikuwepo na majukumu binafsi, lakini pia wakati nikitoka huku vile vile nikakutana na huduma nyingine ambayo imeandaliwa na diocese. Kwa hiyo nikakuta kwamba uongozi wa diocese ulikuwa umechagua jina langu kati ya majina ya wahubiri ambao walichaguliwa. Na baada ya huduma ile bado kulikuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo sikutegemea na sikutarajia kwamba ningeweza nikarudi hapa kwa wakati huu. Lakini taarifa zilipotokea kwamba ninakuja hapa, ndo maswali yalikuwa moyoni kwamba Mungu, ninakuja kwa ajili ya kusema kitu gani? Na Mungu unaponirudisha ni kitu gani? Nakumbuka wakati nimepata taarifa hii siku moja jioni, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, niko kwenye kipindi cha maombi jioni, na sikuwa nasimama mimi kufundisha, ili nilikuwepo kwenye maombi kwa ajili ya kushiriki maombi.
kama watu wengine. Na wakati nikiwa na maswali moyoni, niko kwenye kiti, ndio namuuliza Mungu tayari na taarifa za jana jioni kwamba nitakuwa Mbezi Luis. Lakini Mungu unaponipeleka kule, Mungu nataka Mungu, ninarudi tena kwenda kusema kitu gani? So nimekuwepo hapo takribani kama wiki 4 na maswali yangu Mungu, sasa ninapokurudi ni kitu gani? Kwa hiyo wakati nimetulia naendelea kusikiliza anayefundisha, moyoni mwangu nikaanza kusikia sauti inaongea na mimi kwa taratibu sana, kushughulikia maeneo ya kiroho ama kushughulikia maeneo yanayotumika kama zuio la kiroho katika kufikia kusudi. Na hii nikasikiliza na mara ya kwanza na mara ya pili, na nilipopata kutulia ndani, wakati nikiendelea kusikiliza anayefundisha, lakini huku ndani nasikiliza sauti, ndio nikawa napata msisitizo ya kwamba nakupa kipengele hiki cha kwenda kuzungumza na watu kwa mara hii unapokwenda kurudi, kwa habari ya kushughulikia maeneo yanayotumika kama zuio la kiroho katika kufikia kusudio. Na katika kipengele hiki jioni ya leo nitazungumza nawe kwa kifupi kwenye kipengele cha utangulizi cha neno zuio ni nini. Kwa hiyo kama unaandika pamoja nami na unanifuatilia kupitia YouTube yetu ya KKKT Mbezi Luis na kupitia redio, zuio ni nini? Andika kwenye notebook yako, zuio ni nini? Nitaanzia hapo kwenye kutafsiri, halafu baadaye siku za mbeleni tutaendelea. Zuio ni kitu gani? Jambo la kwanza, zuio ni neno lenye maana ya katazo. Neno lenye maana ya katazo linalolenga kufanyika. Neno lenye maana ya katazo linalolenga kuzuia kufanyika kwa kile kilichokusudiwa kufanyika. Neno lenye maana ya katazo linalolenga kuzuia kufanyika kwa kile kilichokusudiwa kufanyika. Neno lenye maana ya katazo linalolenga kuzuia kutokufanyika kwa kile kilichokusudiwa kufanyika. Katika kitabu hiki cha Wathesalonike mlango wa Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili na mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 20 tumesoma maneno haya. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili na mstari wa 17 na mstari ule wa 18 na 19 na 20. Neno la Mungu linasema, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Maana tumaini letu au furaha yetu au taji yetu ni kujionea fahari. Maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu Kristo wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hiki cha Wathesalonike ni habari ambayo imeandikwa na ikiwa inaelezea habari za Mtume Paulo. Lakini Mtume Paulo ambaye amekuwa kiongozi wa kanisa ni mtume kama neno jina linavyojitambulisha ya kwamba ni mtume kwa maana ya kazi yake ya kupeleka Injili. Aliye mtume maana yake ndani yake Mungu ameweka huduma na utumishi wa kupeleka Injili. Na mpeleka Injili maana yake hasimami mahali pamoja, Anaenda huku na anakwenda kule na anakwenda kule, kwa maana ya lile neno mtume, maana yake aliyetumwa. Kwa unapomtafsiri mtume, maana yake unamzungumzia aliyetumwa. Lugha nyingine ya Biblia maana yake aliyebebeshwa ujumbe kwa ajili ya watu. Na Paulo naye alikuwa mtume kwa maana ya aliyetumwa, kwa maana ya aliyebebeshwa ujumbe ndani yake. Na Paulo alitumwa kwa watu wengi, na katikati ya watu waliowatuma Paulo alifanikiwa kuwafanya kuwa kanisa la Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu anapoagana na wanafunzi wake katika Injili ya Mathayo akiwaambia enendeni pote ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wao, na baada ya kufanikiwa kuwafanya mtawabatiza, na baada ya kuwabatiza mtawafundisha kuyashika yote. Ilikuwa ni moja wapo ambayo Paulo kazi amepewa na yeye ya utume, kwamba amepewa, ametumwa na amepewa jukumu la kupeleka neno la Bwana, kuwahubiria watu, kuwasemesha na hatimaye wakubali, na baada ya kukubali hawafanyi kuwa wanafunzi kama wanafunzi wanapotumwa na Yesu, ya kwamba waende wakawafanye watu kuwa wanafunzi na hatimaye kuwafundisha yote. Kwa hiyo Paulo naye alipata neema hii na ameandika nyaraka nyingi. Mara nyingi nimezungumza hapa kwamba ameandika nyaraka nyingi. Unapoona waraka wa Efeso, unapoona waraka wa Korinto, unapoona wa Kolosai, unapoona wa Thesalonike ambao tumemsoma na kadhalika na kadhalika, ni baadhi ya nyaraka ambazo zimeandikwa. Lakini katika nyaraka ambazo zimeandikwa ilikuwa ni barua, kwa maana ya nyaraka akiwaandikia aina ya watu, kwa maana ya watu wa Korinto, watu wa Thesalonike, wa Kolosai, wa Efeso na kadhalika, kama watu ambao aliwahubiria Injili wakakumkubali Yesu, wakaacha upagani, wakageuka, wakaokoka, na mara baada ya kuokoka basi wakawa wanafunzi wake, likawa kanisa lake. Kwa hiyo kila unapoona mahali ambapo Paulo alipeleka ujumbe, alipeleka kwa watoto wake wa kiroho ambao aliwazaa mara ya pili kwa kupitia Injili ambayo aliwahubiria kwa kupitia utume ambao ulikuwa ndani yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nipungie kama tuko pamoja, tuko pamoja. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa sababu tuko pamoja, ili niweze kuweza kusema katika kile ambacho tunacho katika muktadha wa somo letu la jioni ya leo la maombi. Kwa hiyo katika kitabu cha Wathesalonike sasa, habari inaelezea namna ambavyo baada ya kuhubiri aliondoka, na baada ya kuondoka sasa anatamani kama baba kuwatembelea watoto wake, kujua maendeleo yao ya kiroho, kujua wanakuwaje, kujua wana mahitaji gani, kujua vile vile mkini wamekwama mahali fulani. Na katika mazingira haya anaelezea upinzani aliyokutana nao, kwamba kila alipopanga safari yake hakufanikiwa, alikwama mahali, alishindwa, na hata hatimaye kilikuwa ni kitu kilimsumbua sana. Na Paulo nilipokuwa nasoma nyaraka zake nilimpenda kwa sababu alikuwa ni mmoja wapo ya mtumishi muwazi, hakuficha mambo. Kama alikwama mahali, alieleza waziwazi kwamba alikwama. Hakutumia umaarufu wake kuficha udhaifu wake. Ila pamoja na kwamba alikuwa maarufu sana, na umaarufu wake ni huu ya kwamba pamoja na kwamba wanafunzi wa Yesu wametembea na Yesu miaka 3, yeye hakutembea na Yesu, ila alikutana na Yesu, Yesu akamwokoa. Yeye amefanya kazi kubwa ya injili ya kuandika nyaraka ambazo ziliweka kumbukumbu nyingi ambazo hata leo tunazipitia, hata leo tunazisoma na hata leo zinatusaidia. Paulo alikuwa ni kati ya watumishi ambao walikuwa wawazi katikati ya madhaifu ambayo yalijitokeza katika utumishi wake na katika kazi yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo Paulo akawa mwazi, na alipojaribu kuwatembelea watoto wake hawa, ilifika mahali akakwama, na alipojaribu mara nyingine akakwama, na mara nyingine akakwama. Mwishowe sasa ndipo anapeleka barua, na hii barua anapoipeleka anawaambia, wanangu sijawasahau, wanangu sijawatupa, wanangu sijawaacha, bado moyo wangu unawapenda kwa sababu mimi ni baba niliyewazaa. Kwa hiyo ninatamani Kuwa karibu na ninyi, natamani kushiriki pia changamoto zenu, natamani kushiriki vile vile maendeleo yenu, ama kuwa sehemu ya kuwashika mkono, kuwa sehemu ya kuwatia moyo katika mazingira mnayoyapitia. Lakini wanangu, nayo changamoto moja, na hii changamoto ambayo imeninyima ushirika na ninyi, changamoto ambayo imeninyima mimi kuwa karibu na ninyi, ni kwamba nimejitahidi mara ya kwanza na mara ya pili, lakini nimeshindwa kuachia kwa sababu shetani amenizuia. Na hakuwa mwenyewe, kwa sababu Kiswahili kinasema shetani akatuzuia. Nataka kuonesha hakuwa mwenyewe, alikuwa na watumishi wengine ambao walikuwa wanasukuma pamoja gurudumu la kazi ya Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema shetani akatuzuia. Tumejaribu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Mtume Paulo anataka kutufundisha habari wana wa Mungu ya kwamba maisha tulio nayo ni maisha ya vita, maisha ya mapingamizi, maisha ya mapambano, maisha ambayo saa zote na wakati wote tunahitaji neema. Kama tumeamua kumchagua Mungu, kama tumeamua kusimama naye, kama tumeamua kumfanya yeye awe kiongozi wetu, maana yake ni neno la uhakika ya kwamba tunahitaji ushirika wa ndani sana na yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyetuita, na kama alituita ndiye anayefahamu njia sahihi na namna ya kuvuka katika viunzi na vizuizi mbalimbali. Haya makofi mngemwongezea Bwana Yesu kama mnampigia yeye. Muongezeeni Bwana Yesu. Hatuna namna ambavyo tunaweza tukafika tunakotaka kufika kama hatuna ushirika na Baba wa kiroho aitwaye Mungu, aitwaye Yesu, ambaye ametuzaa mara ya pili akatupa kuitwa wanawe. Ili tufike kule ni lazima tukubali kuwa share, kuwa na ushirika naye katika asilimia zote, ili tuweze kufikia tunavyovitaka. Kanisa la Mungu, amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na watoto hao wa kiroho wa Kolosai, kanisa la Wathesalonike kumradhi, walihitaji sana ushirika wao na baba yao wa kiroho aitwaye Paulo, kwa sababu bado walikuwa hawajakuwa. Ndio maana unaona alikuwa baba mlezi. Ukimtazama kwa Wagalatia utamkuta akiwaambia, vitoto vyangu vichanga ambapo bado hamjaweza kula chakula, bado mnahitaji maziwa, tena mnahitaji maziwa ambayo hayajagoshiwa. Kaangalia kwenye Galatia 3 kama sikosei, ama Galatia 4:19, utakuta akizungumza na kanisa lingine la Wagalatia ambao ni baba yao, anawaambia vitoto, hawaiti watoto, anasema vitoto, akitumia lugha ile kuonesha bado vichanga, bado wadogo sana. Kwa Paulo anataka kusema kuna tofauti ya vitoto na kuna tofauti ya watoto, kwa maana ya level, kwa maana ya kukua kwao. Amen. Hebu tupungiane tena kama tuko pamoja. Nichapie Bwana Yesu makofi ili uniamshie wanaotaka kulala kama wapo kwenye ibada hii. Kwa hiyo mpendo wangu, Paulo alikuwa baba mlezi aliyependa kujua watoto wake wanakula nini, aliyependa kujua watoto wake wanavaa nini, anayependa kujua watoto wake afya zao, wanaishi vipi, wamekwama wapi. Yoyote ambaye ndani yake ana roho ya ubaba, ndani yake ana roho ya uangalizi. Sema amen. Kanisa sema amen. Na ndio maana hata jioni ya leo nikifundisha mahali hapa, ikatokea nikapitiliza muda, hususan hasa upande wa wakina mama, kwa sababu ni walezi wa familia. Atakuwa hapa kwa sababu ya hofu ya madhabahu, atakuwa hapa kwa sababu ya hofu ya mtumishi amesimama mbele yake, lakini ndani ana mahangaiko, anaanza kuanza kule nyumbani. Sasa nitaenda kukuta wamelala watoto, nitaenda kukuta yani anawaza maisha yao kwamba watakuwa wamepata huduma kama mama, kwa sababu ni mlezi. Anatamani saa nyingine kila sana wakati wote angekuwa karibu na familia yake, kwa sababu ya ile tabia na ile roho ya ulezi na uangalizi iliyoko ndani ya mama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Paulo naye aliishi kama mama anavolea watoto wake, na kwa sababu mwana wa Mungu yeyote ambaye Mungu ameweka utumishi ndani yake kiroho, ni lazima tabia za umama ziwe ndani yake. It doesn't matter ni mwanaume, lakini kama kweli kaitwa, kawekewa utumishi ndani yake, tabia za umama kama mama zinakuwa ndani yake kiroho, Kwa sababu naye pamoja na kwamba ni mwanaume, lakini katika ulimwengu wa roho, maana anachukua ile nafasi ya kulea, kutunza, kulisha, kuhakikisha ya kwamba watoto wanaishi katika maisha ama wanakuwa katika msingi ulio mwema. Haleluya kanisa, haleluya. Kwa hiyo kilichokuwa kinampeleka Paulo ni mazingira ya ubaba aliyoubeba wa kulea. Sasa kila alipojaribu anasema, wanangu, anawaandikia hii barua, nimejaribu kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, kwa sababu sentensi inasema tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Unajua alikuwa na watoto wengi, kwa hiyo angeweza kusema nao wengi, kwa hiyo nachagua yoyote mtakayependa. Lakini kwa sababu alikuwa baba mlezi na anayejua kanuni za kulea, kila mtoto alipenda amuone kwa wakati wake, alipenda amuone kwa majira fulani. Ndio maana anawaambia Galatia, vitoto vyangu vichanga ambavyo bado Kristo hajaumbika ndani yenu na mnahitaji maziwa fresh yasiyogoshiwa. Anaongea nao. Kwa nini? Alitamani, alipenda sana kuwajenga ili wakuwe katika msingi wa kumjua Kristo, Kristo aumbike ndani yao, kwa sababu alijua Kristo akishaumbika ndani yao, hata kama yeye atatwaliwa, wale hawawezi kukwama, kwa sababu tayari amewawekea msingi ulio sahihi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema kila unapokuja Evening Glory, kila unaposikiliza mahali pengine Morning Glory, mahali pengine ukasikiliza lunch hour, akupe neema kiumbike kitu ambacho kitamfanya Kristo apate nafasi ndani yako katika magumu yoyote, katika vita yoyote, katika mkwamo, katika zuio lolote. Kristo akiumbika ndani, huwezi kuzuiwa wala huwezi kukwama katika mkwamo wowote, kwa sababu yeye ni nuru, tena ni njia na kweli na uzima. Paulo anasema waumbike, natamani Kristo aumbike. Na moja wapo ya neno la Mungu, kila unapofungua sikio la rohoni, kama hujaja kawaida, kama hujaja kwa mazoea, moja wapo ya neno la Kristo linalopata nafasi ndani ya mtu ni kumfanya Kristo aumbike. Amen. Na Kristo akiumbika, maana anakuwa dira, anakuwa kiongozi, anakuwa mwelekezaji katika yale tunayoyataka ama tunayoyatamani ama tunayotaka kuyafikia ama kuyaishi katikati ya maisha yetu. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nirudi kwenye pointi yangu ya msingi hapa kwamba neno zuio, neno lenye maana ya katazo linalolenga kuzuia ama kutokufanyika, kuzuia kutokufanyika kwa kile kilichokusudiwa kufanyika. Kwa hiyo tunapozungumza neno zuio, tunamaanisha neno lenye maana ya neno katazo. Katazo. Unapokatazwa maana yake umenyimwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikatazwa maana yake amenyimwa. Kuna kitu amenyimwa ruhusa ya kukifanya. Kuna kitu amenyimwa ruhusa ya kukiishi. Kuna kitu amenyimwa ruhusa ya kukifikia. Kuna kitu amenyimwa ruhusa ya kukimiliki. Kwa hiyo wakati tunazungumza habari ya katazo, tunazungumza hali ya kunyimwa, tunazungumza hali ya kuzuiliwa. Na kuzuiliwa kunako maanisha kunyimwa aidha kuishi unachokitaka, kufikia unachokitaka, ama kukipata unachokitaka. Paulo anasema tulikuwa na shauku nyingi na tumetamani sana kufika, kuwafikia, lakini shetani akatuzuia, shetani akatukataza, shetani akatunyima, shetani akavuruga mpango wa sisi kuwafikia.
Wapendwa wana wa Mungu, tuna vurugu nyingi katika maisha tulio nayo, vurugu ambazo lengo lake kubwa ni kutengeneza mazingira ya sisi kutokuishi, kutokufikia, kutokushika ama kutokufika pale ambako ndani yetu tunatarajia. Na kati ya vita kubwa tulio nayo na hata ambayo imefanya watu wengine wamerudi nyuma, watu wengine wamefika mahali wamekubaliana na hali walizonazo, si kwa sababu wametaka kukubaliana, ila ni kwa sababu tayari wamefika mahali ambapo kuna katazo, wamefika mahali ambapo kuna zuio, wamefika mahali ambapo kuna kunyimwa, wamefika mahali ambapo hawaoni tena njia, hawaoni tena waende kwa ama wasiende. Zuio limesimama hapo, katazo limesimama hapo. Paulo alipojua ya kwamba amenyimwa, alipojua ya kwamba amekatazwa, alipojua ya kwamba amezuiwa, aliwaza haraka haraka, tunafanyaje mimi na watumishi wenzangu? Paulo akajua ya kwamba kwa kweli hakuna njia nyingine, lakini kuna njia ya barua. Kwa hiyo akaandika barua, akajua watoto wake bado wana shauku naye, akajua amefundisha kuomba. Kwa hiyo akaandika barua akiwaambia ya kwamba tafadhalini wanangu, wakati mkiendelea kunisubiria, ninaomba msimame kwenye agenda ya maombi ya kuondoa katazo, ya kuondoa zuio. Kwa hiyo wanangu, tunakuja, lakini tumekatazwa, tumezuiwa, tumenyimwa, na si Mungu ametunyima, ila ni shetani. Kwa hiyo wanangu, hii barua ninayowaandikia ni kwamba nainua ndani yenu, ndani ya mioyo yenu agenda ya maombi ya kuomba ili Mungu awasikie, mshughulike na zuio la shetani, mshughulike na katazo la shetani, mshughulike na kile ambacho shetani amekitumia kama kutunyima tusiwafikie. Kwa hiyo maandiko anasema ya kwamba hii ilikuwa ni barua ambayo sasa anawapelekea ili wajue kwamba anahitaji msaada wa kuondoa vizuizi ama wa kupambana na ile changamoto ambayo anaipitia ama alikutana nayo katikati ya utumishi wake na katikati ya mawazo na katikati ya shauku aliyokuwa nayo ndani yake. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mwana wa Mungu, inawezekana ya kwamba kuna makatazo mengi, kuna mazuio mengi ambayo yako mbele yetu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yapo, yamesimama, na hata shetani akifikiria na kuwaza na kutazama, anaona kabisa mama fulani nimemweza, mtumishi fulani nimemweza, baba fulani nimemweza. Ndivyo ilivyotokea kwa Paulo, ya kwamba alifikiri ameweza, lakini Mungu akaachilia ndani ya Paulo ufahamu wa rohoni ya kwamba Paulo, chukua barua hii wapelekee hao watoto ambao ni watoto wako wa kiroho, waombe, kwa sababu Paulo alijua nguvu iliyoko ndani ya maombi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Alijua nguvu iliyoko ndani ya maombi, na ndiyo maana ukisoma, twende pamoja kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango ule wa 6, Efeso 6 na mstari ule wa 10, tasoma mpaka mstari wa 19. Angalia sentensi inayofuata. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Angalia lile neno, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hebu tusome wote, 1 2 3. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. 1 2 3. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Tusome tena pamoja. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Mzidi kuwa hodari katika nini? Katika Bwana. Si katika ugali, si katika ubwabwa, si katika ndizi, si katika machalari wala kande. Mwe hodari Katika Bwana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kanisa lingine anaongea nalo. Alafu angalia sentence inayofuata. Na katika uweza wa nguvu zake. Hebu sema na katika uweza wa nguvu zake. Hebu ongeza sauti yako, sema na katika uweza wa nguvu zake. Kama aliweka msisitizo kuwa hodari katika Bwana na kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake, uwe na uhakika hakuna mtu anayepewa nguvu pasipokuwa na kazi ya hizo nguvu. Sema amen. Kila anayepewa nguvu maana yake kuna sababu ya hiyo nguvu. Mungu, serikali inapo mpa askari silaha, kampa askari cheo, kampa askari nafasi fulani, maana yake amepewa nguvu kupitia silaha, kupitia cheo, kupitia nafasi fulani. Maana yake serikali imemwambia una uwezo wa kufanya ABCD bila kuja kuuliza kwetu. Amen. Sasa angalia mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hebu sema na mimi, mvaeni silaha zote za Mungu. Asante sana, ongeza sauti yako tena, sema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa Paulo anataka kuongea na Waefeso ya kwamba kanisa lake tena hili kwamba mmeokoka, lakini kuna hila nyingi sana za shetani za kutaka kuwazuia kufikia kile mnachokitaka katika maisha ya wokovu mlioyachagua. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kushindana siku ya uovu, kisha kutimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya ule mwovu. Angalia lile neno mishale. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi kisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Angalia mstari wa 19. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi wa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa mstari wa 19 akiomba na yeye aombewe, na kuombewa nako kuomba, anaomba kwamba aombewe ili aweze kuifunua ile siri ya Injili ambayo amepewa na amebebeshwa ndani yake, akijua ya kwamba ana neno la utume, lakini lile neno asipopata power, asipopata nguvu ya kumsaidia, linaweza kuzuiliwa. Na Paulo anatuonesha ya kwamba maombi yana nguvu. Hebu sema maombi yana nguvu. Kila unapokuja hapa kwa siku zote ambao umekuwepo na utaendelea kuwepo, na kama kweli upo kwa kumaanisha, nataka nikwambie uwe na uhakika ya kwamba kuomba kwako kuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa roho juu yako na juu ya mahali hapa. Nilikuambia wakati fulani, usije kwa sheria, njoo kwa moyo wa ibada. Kwa kadiri unapokuja kwa moyo wa ibada na ukapata neema ya kwenda kwenye madhabahu ya Mungu katika ulimwengu wa roho, uwe na uhakika kuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Leo si rahisi ukakielewa na si rahisi ukakiona kwa haraka, lakini unaweza kuona kwa haraka kama Mungu umeadvance rohoni, kama Mungu amekupa neema ya kukua kiroho na kuona vitu kiroho, kuna dalili unaweza kuona. Lakini hata kwa yule ambaye haujakuwa kwenye swala la rohoni, kwa maana ya kutambua na kuelewa nyakati zijazo ama matokeo ya unachokiomba sasa, nataka nikuhakikishie kwamba kuna kitu kinachofanyika, na wewe subiri, kuna wakati baadaye utaona unakiishi hicho kitu katika maisha yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Hatuombi, hatupo bure, hapana. Tupo, na kama Mungu amefungua mlango huu wa kuwepo, uwe na uhakika kwamba Mungu hawezi kufungua mlango huu bila sababu. Kama amefungua mlango huu, kuna vitu ambavyo vinapita katika huo mlango na kuna vitu vingine vinafungwa katika huo mlango. Kama Mungu anatupa kushughulikia vya kwetu, kushughulikia vya madhabahu, uwe na uhakika kuna vitu vya madhabahu vibaya vinafungiwa mlango, unafunguliwa mlango wa mema kwa ajili ya madhabahu, lakini kuna vya kwetu vile vile vibaya vinafungwa, na hatimaye unafunguliwa mlango wa mema kwetu kwa ajili ya maisha yetu. Hatupo kwa hasara. Sema amen. Kanisa sema amen. Ukishajua hili utaelewa ya kwamba kila kuomba kwangu kuna kitu kunakozaa katika ulimwengu wa roho. Amen. Jambo la pili andika, jambo la pili andika. Zuio ni neno linaloashiria kunyimwa kufikia ulicholenga ama kukifikia. Zuio ni neno linaloashiria kunyimwa kufikia ulicholenga kupitia mtazamo wako wa ndani. Zuio ni neno linaloashiria kunyimwa kufikia ulicholenga kufikia kupitia mtazamo wako wa ndani. Zuio neno linaloashiria kunyimwa kufikia ulicholenga kukifikia kupitia mtazamo wako wa ndani. Kitabu kile cha Wafilipi mlango ni ule wa 3, tasoma mstari ule wa 12 hadi ule wa 14. Wafilipi mlango wa 3, tasoma mstari wa 12 hadi mstari ule wa 14. Maandiko anasema si kwamba nimekwisha kufika. Ukiangalia neno, kama unaangalia Biblia yako imewekwa koma, kwa maana yake kuna kakitua kidogo pale. Si kwamba nimekwisha kufika. Hebu sema na mimi, si kwamba nimekwisha kufika. Asante sana. Ongeza sauti wanaosikia redioni na wanaosikia YouTube wajue kuna watu hapa. Sema si kwamba nimekwisha kufika. Lile neno kufika unaona limewekwa koma, alafu akaanza sentensi nyingine, japo ni mwendelezo wa sentensi, au nimekwisha kuwa mkamilifu, akaweka koma na nukta, alafu akasema neno la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika. Kama Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika, uwe na uhakika Paulo anataka kutuambia alikuwa na safari aliyokuwa ameianza, aliyokuwa nayo, na ile safari ilikuwa inampa kuelekea mahali fulani. Tuko pamoja wapendwa wangu? Tuko pamoja? Kama Paulo anasema hajafika, hakuna mtu anaweza kuzungumzia kufika kama hakuna mahali anaenda. Amen. Kwa Paulo anapozungumzia kufika, anataka kutuambia kuna mahali alikuwa anaenda. Alafu akasema wala si kwamba nimekwisha kushika, kwanza nimekwisha kuwa mkamilifu. Hapana, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Kuna maneno kadhaa pale, sijajua kama nitapata neema ya kuyafafanua, lakini naomba Roho Mtakatifu anisaidie hata kwa wepesi niweze kufafanua. Jambo la kwanza ambalo nataka kulizungumzia ni neno kufika, kwamba kufika ni kitenzi ama kielezi kinachoelezea huyu mtu kuna mahali anaenda.
Maana yake ana safari. Na kama ana safari, akisema hajafika, anataka kutuonesha ya kwamba anaelewa anakokwenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kataa hajafika kama haelewi anakotaka kwenda. Amen. Waswahili nao mtu mmoja akasema, huwezi kujua kama umepotea kama hujui uendako. Ila mtu anayejua kwamba amepotea ni yule anayejua aendako. Lakini kama hujui unakokwenda, kokote tu kunaweza kuwa sehemu ya unakokwenda. Lakini kama unajua uendako, ukipotea unajua. Kama hujui uendako, popote ufikapo umefika uendako. Sasa Paulo anataka kutuambia yeye alikuwa anajua anakokwenda. Kwa hiyo anataka kuambia kanisa lake la Wafilipi. Nafikiri kuna kitu, mimi nilipokuwa nasoma hii habari nilielewa mambo kadhaa. Jambo la kwanza, watoto wake wa Filipi walimpenda sana, walipenda mambo aliyokuwa anayafanya mazuri, na ikafika mahali akafanya mambo makubwa ambayo yaligusa mioyo yao, lakini vile vile akafika mahali yani mambo aliyoyafanya yani ni kama walimuona mtu maarufu sana, kwa walimsifu sana, walimsifia sana. Na Paulo alipogundua jambo hili akasema maneno haya, jamani wanangu, mimi mwenyewe mnaponiona hapa sijafika, maana kuna mahali naenda, kwenu ni kama tu njia napita. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali naenda. Lakini cha pili anasema ya kwamba au nimekwisha kuwa mkamilifu vile vile, pamoja na kwamba wanangu naona yani mmenipamba sana na sifa nyingi nilizo nazo, lakini nataka niwaambie na mimi baba yenu bado sijawa mkamilifu. Bado kwenye maisha ya wokovu niko kwenye kutafuta ukamilifu. Pamoja na haya mnayoyaona, watu kuponywa, watu kufufuka, sio watu kufufuka, nyinyi yani bado na utafuta ukamilifu, bado sijakamilika. Ni kweli nimeokoka, lakini bado sijafika kwenye kiwango cha ukamilifu cha maisha mapya ambayo nimeyachagua. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Sikia hicho Kiswahili. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwenye neno ukamilifu, anataka kusema hata hii huduma ninayoifanya ya kuwahubiria na watu kupona na watu kufunguliwa, bado vile vile sijaifanya kwenye kiwango cha ukamilifu. Pamoja na kwamba nafanya, lakini bado natafuta kuifanya kwenye kiwango cha ukamilifu. Hakuna raha kama hii. Hebu nipungie kama naongea na mtu. Hakuna raha kama hii unapokuwa umeokoka, lakini ukajijua pamoja na kwamba umeokoka haujakamilika. Kuna mtu mmoja nimempenda, ameweka na kizungu akasema yes. Nisikilize mwana wa Mungu, hakuna kama raha hii. Wewe ni mwana praise team, ukajua unaimba na Mungu amekutunuku sauti nzuri na Mungu amekutunuku neema, lakini katika kutunukiwa neema, katika kutunukiwa sauti nzuri, ukajitambua ya kwamba bado sijakamilika. Itakupa shauku, itakupa kiu kila itapo leo kujinyima, itakupa shauku kila itapo leo kujishusha, itakupa shauku kila itapo leo kuwa mnyenyekevu, ili kuwa mkamilifu, ili kufikia ukamilifu, ili kushika. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Hii ukishajua utaona kila itopo leo badala ya kushuka wewe unaenda juu, kwa sababu kanuni mojawapo ya kuwa mkamilifu ni kuwa mnyenyekevu. Kanuni mojawapo ya kuwa mkamilifu ni kuwa mtu wa kujishusha. Kanuni mojawapo ya kuwa mkamilifu ni kujiona ya kwamba hujakamilika, ni kujiona ya kwamba hujafika.
And that's why mimi moyo wangu nawapongeza ninyi mnaendelea kung'ang'ana madhabahu. Amen. Kwa sababu kwenye mioyo yenu mnataka kumuonesha Mungu ya kwamba Bado hatujafika, bado hatujakamilika, bado hatujashika. Tunataka kufika, tunataka kukamilika, tunataka kushika. Uwe na uhakika kuna wakati tutafika na tutashika na tutakamilika
kabisa, kwa sababu tunapoendelea kunyenyekea, usijali pito lako unalopitia sasa, usijali aibu ulionayo, usijali fedheha ulionayo, usijali huzuni ulionayo.
Kristo ambaye umenyenyekea mbele zake atafunika udhaifu wako, atafunika huzuni yako. Hatutakuona, hatutakutambua, utakuwa unapita kwenye moto, hatutakuona sisi, lakini Kristo na wewe mnajua kuna siku utatoka kwenye huo moto, utafika kwenye ukamilifu, utafika kwenye utimilifu, na saa hiyo utazungumza habari za Mungu anayeweza, ya kwamba hakika Mungu tuliye naye, Daudi anasema ni mtu wa kuokoa, na nguvu za kutoka kunako mautini zina Yehova. Maanake alipita, maanake alipenya, akakutana na magumu, lakini bado akaendelea kunyenyekea, lakini bado akaendelea kushuka. Katika changamoto yote ulio nayo, endelea kunyenyekea ili ufike, endelea kunyenyekea ili ushike, endelea kunyenyekea ili ukamilike.
Hauna namna ambavyo utakamilika nje ya unyenyekevu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Yeyote aliyepata neema
katika magumu, katika changamoto, lakini akawa mnyenyekevu. Ni kweli una wengi wanaokuumiza, don't care about. Shuka. Ni kweli una wengi wanaodharau wala hawathamini ulichokibeba, isikusumbue, kwa sababu hawajaweka hicho ulicho nacho wao. Yuko aliyekuwekea, na kama kuna aliyekuwekea, nyenyekea chini yake.
Hauna namna ambavyo unaweza ukanyenyekea chini ya yule aliyekuwekea
alafu akakuacha uendelee kudharaulika. Dharau zao zina mwisho, dharau zao ni za muda. Kuna saa tu wewe utainuka kutoka mahali fulani na utaenda mahali fulani. Mpendo, Bwana Yesu asifiwe.
Paulo anazungumza nao, anawaambia mniombee, bado sijafika, bado sijakamilika, bado sijashika.
Kwa hiyo pamoja na kwamba alifanya mambo makubwa sana, pamoja na kwamba alifanya vitu vya kutisha na wakawa wanamsifu, wakawa wanampamba na mambo mengi, lakini bado anawafundisha, wanangu, sijafika. Unajua tayari ni darasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili tayari kwa mtu anataka kujifunza, kama ni baba yako wa kiroho, kwako ni darasa, uhitaji mahubiri mengine ili uokoke. Hayo tu kwamba mtu anaponya magonjwa makubwa, anafufua, anafanya hiki, bado anasema hajafika, bado anasema hajakamilika, bado anasema hajafanya nini, hajashika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na anasema sijashika, na kwanza sijafika, sijakamilika na sijashika. Kwa nataka niendelee kunyenyekea ili niweze kushika. Kwamba anasema, kuna sentensi moja nimeipenda pale, anasema hivi, na sentensi, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Ile sentensi imenipa kutafakari sana, lile neno nimeshikwa na Kristo. Maana nataka kusema mimi sikuokoka hivi hivi. Na wasomaji wa Biblia mnajua Paulo hakuokoka hivi hivi. Paulo amekutana na Yesu akiwa anaenda Damascus, anaenda kuwaua wanaolitaja jina la Yesu. Paulo na farasi wake wakapigwa mweleka, akadondoka chini. Mnafahamu hii habari, kama siku kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 9 ukifuatilia. Anauliza, akadondoka chini, akawa kipofu, akawa anauliza Sauli anauliza akiwa anaitwa Sauli kipindi hicho, anasema wewe ni nani? Kwa sababu Yesu aliita Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Sauli naye akajibu wakati akiitwa Paulo, anasema wewe ni nani? Sababu alikuwa mbabe, hakuwa mtu wa kawaida. Wewe ni nani kwani? Yesu anamjibu, anamwambia mimi ni Yesu Unayeniudhi. Sasa hiyo ni kipofu, yuko chini, hawezi kutembea. Kwa akampa instruction, akamwambia nenda sasa kwa mtu fulani atakwambia yapasayo. Akakaa siku 3 hali chakula, haoni. Baadaye kwa yule aliyetumwa kwake akamwombea, akafunguka macho yake. Baada ya kufunguka macho yake akaokoka. Manake kule kudondoka alikodondoka akiwa na farasi wake kwenda alikokuwa anakwenda, anataka kusema ya kwamba mimi nilikuwa sina mpango wa kuokoka, ila Yesu alinishika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa natafuta kukifikia kile ambacho kilisababisha Yesu akanishika, ndio maana nakuwa mnyenyekevu. Maana yake kuna sababu za kushikwa na huyo Yesu, akanitoa upagani, akanipa nafasi ya kuwa mhubiri wa kazi yake. Kwa hiyo ninaona kuna cha thamani sana, lakini ili kukupata cha thamani lazima kunyenyekea, lazima kushuka, lazima kuwa mpole, lazima kuchukuliana na wengine, ili niweze kufika, ili niweze kuwa mkamilifu na ili niweze kushika. Hebu nipungie kama unaelewa kitu tunaongea mahali hapa. Kama uko mahali hapa kwenye ibada jioni ya leo, na kama unakuja kila siku kwenye ibada, na kama moyo wako ni mnyenyekevu kweli, umedhamiria kwamba natamani kukutana na Mungu, nataka nikupe uhakika ya kwamba hauwezi ukaja kila itwapo leo ukaja kwa hasara. Amini usiamini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utakuja mahali hapa bado ni kama unasikia udhaifu uko vile vile, unasikia kama hali uliokuja nayo iko vile vile kwenye mwili, inawezekana kabisa dalili unasikia iko vile vile, lakini katika roho kuna kitu kimefanyika, kuna kitu kimetendeka. Mungu anachotaka kushuka, Mungu anachotaka kunyenyekea, kwa sababu Mungu hajakushika bure. Kama alimshika Paulo kwa kusudi, vile vile nawe ametushika pamoja kwa kusudi fulani. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zuio ni neno linaloashiria kunyimwa kufika, kufikia ulicholenga kufikia kupitia mtazamo wa ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Zekaria 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kitabu cha Zekaria mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 7, maneno ya Mungu anasema hivi. Zekaria mlango wa 3 na mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye. Yeyote anayeshindana na wewe, maana yake ana malengo kadhaa, na lengo la kukuzuia, ama na lengo la kukunyang'anya vitu fulani, ama na lengo la kuvuruga malengo yako. Kwa kama anasema shetani alikuwa anashindana na Zekaria, shetani alikuwa anashindana na Zekaria. Wewe na uhakika Zekaria alikuwa mtumishi wa Mungu, na kama alikuwa mtumishi wa Mungu na kitu shetani alitaka kumnyang'anya ama kumzuia ama kumnyima asifikie. Mstari wa pili, Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Angalia lile neno, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Angalia kule kwa Paulo, bado sijafika, nataka nifike ili nishike lile ambalo lilisababisha Kristo akanishika. Maana yake lugha nyingine angesema Kristo lililosababisha Kristo akanichagua. Upendo Bwana Yesu asifiwe. Huko mahali hapa haijalishi umri wako, lakini nataka niseme na wewe, upo hapa kwa sababu Bwana amekuchagua. Wewe ni limbuko la familia, Bwana amekuchagua kwa kusudi fulani, sema amen. Wewe ni limbuko la hii madhabahu ya Mbezi Luis, nikwambia wakati fulani usiangalie uchache. Hujawahi kuona mtu ambaye ni mkulima ameenda shamba akapeleka shamba kuotesha gunia 10 kwa mara moja? Anapeleka mbegu chache, kama imezidi ndebe, ama anaweza akapeleka kilo 4 Ndio zinazooteshwa, lakini kipindi cha mavuno anaandaa magunia mengi kuanzia 30, 40, inategemea na alivyotunza. Kwa hiyo sisi ni mbegu ambayo iko shambani. Nasema wewe ni mbegu ambayo iko shambani kwa ajili ya hii madhabahu, si tu kwa ajili ya madhabahu. Wewe ni mbegu iliyoko shambani kwa ajili ya familia na ukoo wa kwenu.
Paulo alijua hilo
kwamba mimi ni mbegu, na alipojitambua ya kwamba yeye ni mbegu, kila mazingira aliyojitokeza magumu kwenye maisha yake aliyavumilia, alinyenyekea, alishuka. Na katika kushuka kwake Mungu aliendelea kumuinua utukufu kwenda utukufu. Na mwisho leo hii tunahubiri habari zake za makanisa na watu wengi ambao yeye alifanyika mbegu wakazaliwa wengi. Na mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba hauwezi ukafanyika mbegu alafu ukazaa vichache. Lazima katika kufanyika mbegu vinazaliwa vingi kwa ajili yako na kizazi chako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema maneno haya, kumradhi, Zekaria anasema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake, sema, mvueni hizi nguo zenye uchafu. Kisha wakamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako na nimekuvika mavazi ya thamani nyingi. Kwa hiyo Yoshua anataka kutuonesha ya kwamba uovu kwa Zekaria, uovu kwa Yoshua mwenyewe, kwa sababu anayetuonesha hapa ni Zekaria, ulikuwa zuio, ulikuwa mojawapo ya nguvu iliyotaka kumnyima asifike, asishike, asiishi katika ukamilifu. Na Mungu akamwonea huruma. Na Mungu alipomwonea huruma ndipo anajitokeza kwake, anamwambia habari ya mavazi ambayo yamefanyika kama zuio. Mungu anapotaka kusema nasi ujumbe wiki hii, anataka kutuonesha na kutufunulia kama tutapata neema mbele zake ya kwamba kuna mazuio, kwa sababu kipengele chetu cha somo kinasema kushughulikia maeneo yanayotumika kama zuio la kiroho katika kufikia kusudio, kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimesimama ama vipo ama vinatenda kazi vinavyopambana na mtu ama kumzuia mtu asiweze kufika kwenye kusudio. Lakini Mungu ambaye ametupa nafasi hii, kama aliweza kupita kwa Joshua akamtetea akampigania, na mimi nataka niseme na wewe pia, atapita na kwetu, atafanya, haijalishi mazuio yako mangapi, yeye atapita na kwetu. Sema amen. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Simama kwa miguu yako, tuendelee kesho Mungu akitupa neema.